Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto, ili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja, sote tunakutana hapa, mikakati ya mabiznesi ndo hapa, zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, We mama we, zogo mchongo, we baba we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo, we kaka we, zogo mchongo, we sister we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
Karibu tena kwenye Zogo Mchongo, na hiki ni kipindi chako kinachokuletea zogo na michongo mbalimbali, na kumbuka hii ni season 3. Uko nami Queen Masanja pamoja na mwenzangu ambaye mimi namuita yeye mfalme wa michongo.
Naam, hapo ndo michongo ilipolala na tupo sehemu husika kabisa. Jina langu ni Adam Mbwana.
Asante sana Adam, unaniambiaje?
Zogo la leo ni moto, lakini tunasema ni moto lakini lina utukufu ndani yake.
Ndio.
Yeah, so sisi ni kazi yetu kupokea hizi baraka na utukufu.
Ewa.
Naam, so Queen, tukienda moja kwa moja mada yetu ya leo inasema, ushawahi kupata baraka kwenye simu?
Okay.
Shekhe na mchungaji wameikubali. Wameikubali nini? Sasa ndo tutakwenda kujua kwenye zogo letu la leo.
Mimi naiona mada ni ya moto kweli kweli, lakini kwenye huu moto naamini kuna baraka nyingi sana.
Amina.
Na wageni wetu wa leo si wengine, tuna wageni wawili, wageni wakubwa kabisa Adam. Na wageni hawa ni viongozi wetu, lakini pia yupo kiongozi mkubwa kabisa hapa Dar es Salaam. Yeye ni kiongozi ambaye ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na si mwingine ni Sheikh Wallid Alhad Omar.
Okay.
Lakini pia tuko na mgeni mwingine.
Basi bwana, huyu mgeni mwingine naambiwa yeye ni katibu wa kamati ya harambee wa ujenzi wa kituo cha watoto wenye uhitaji maalum cha Bagamoyo kupitia kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani.
Okay. Wow. Keke.
Unasikia cheo hicho?
Tuna baraka leo.
Huyu anaitwa Chibby Chibby.
Chibby Chibby.
Yes.
Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda kumkaribisha Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tunamkaribisha kiongozi wetu Chibby Chibby. Kwa pamoja tunawakaribisha.
Karibuni sana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, karibu sana.
Wa alaikum salam.
Asante hali.
Salama, karibuni sana.
Safi kabisa.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu.
Milele amina. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni kwenye Zogo Mchongo.
Karibuni.
Allah akbar.
Sheikh Walid, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru.
Karibu Bwana Chibby Chibby.
Asante sana.
Hiki ni kituo cha daladala ambacho kinakuwa na zogo, lakini baadaye tunapata michongo ambayo ya kuweza kutusaidia.
Naam.
Yeah.
Aha, niambie.
Of course leo tunagusa maisha kuanzia mfukoni mpaka rohoni.
Ah, that's good.
Yeah. Sawa. Lakini kabla tujaanza Queen, kwa faida tu ya watazamaji, watu wamesikia hivi vyeo tumevitaja hapa vya wageni wetu ambao wamefika, lakini walikuwa wanatamani kujua hivi vyeo vinafanya nini hasa hasa kwenye hizi taasisi zetu mbili za dini.
Ndio.
Labda nianze na shehe. Shehe, wewe ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Naam.
Huenda kuna watu wanajiuliza majukumu ya shehe mkuu wa mkoa ni yapi hasa?
Naam. Asante kwanza nawashukuru sana kwa kunikaribisha katika kituo cha daladala cha Zogo Mchongo.
Asante. Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Namshukuru Mungu kwa kupata neema hii. Majukumu ya shehe wa mkoa, yeye anakuwa ni mwenyekiti wa vikao vyote vinavyojumuisha kuanzia misikiti, kata, wilaya na hatimaye mkoani.
Okay.
Sasa.
Katika upande wa shughuli za kila siku za mwanadamu, kiuchumi, kisiasa, kijamii na hususan upande wa ibada na roho zao.
Okay.
Okay.
Sawa sawa. Haya, nafikiri wameelewa kwa hapo. Tukirudi kwa kaka Chibby Chibby. Kwanza Chibby Chibby ni AKA au jina lako kamili kabisa?
Ni jina kamili.
Jina kamili kabisa. Haya, jina jepesi itakuwa unique.
Unique name.
Okay, so kaka Chibby Chibby, wewe cheo chako ni kirefu hapa. Wewe ni katibu wa kamati ya harambee, si ndio?
Yes. Yes. Ndio.
Kwa ajili ya ukusanyaji wa fedha za ujenzi wa kituo cha watoto wenye uhitaji maalum cha Bagamoyo kupitia kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani.
Yes. Ndio.
Nimekitaja vizuri. Hebu tuambie majukumu yako hasa ni nini wewe kama katibu kwenye hiyo kamati?
Nashukuru sana Adam na Queen kwanza kwa kunikaribisha katika kipindi cha Zogo Mchongo.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana, kama alivyoongea shehe wangu hapa, ni neema ya Mungu.
Ni kweli.
Labda kuja kutoa na elimu kidogo kwa jamii hivi.
Mimi kama katibu wa kamati hiyo ya harambee nikiwa na wajumbe wenzangu wengi na mwenyekiti wangu ambaye ni mchungaji Wilbard Mastai.
Ndio.
Sisi jukumu letu kubwa ni moja tu, ni kupanga mipango yote ya kuweza kukusanya fedha kwa ajili ya kujenga kituo kipya kitaitwa Bagamoyo Diaconic Lutheran Center.
Okay.
Kilikuwepo Mtongani kule, sasa uhitaji wa watoto umekuwa wingi sana, wale watoto ambao ni uhitaji maalum.
Ndio.
Sawa sawa.
Sasa tunahamishia Bagamoyo, kwa hiyo inakuwa kwenda kuwa center moja. Pale tutajenga vitu vingi sana, shule zao kwanza chini, tutajenga pale kanisa, viwanja, kila kitu, yani kama yeye binadamu wa kawaida ambaye anahitaji mahitaji yote yale. Na hichi kituo kinakusanya watoto wa dini mbalimbali, makabila mbalimbali. Mpaka kuna watu ambao wametoka Zanzibar na wengine wako bara wamekutana pale.
Okay.
Kwa hiyo
Sawa sawa.
Sawa sawa.
hatuchukui tu wa dini moja, hapana, wako wa dini zote. Kwa hiyo si kazi yetu ni moja tu, kukusanya fedha kwenda kwa wadau mbalimbali kuwaomba kwa ajili ya kuweza kufanya kujenga hicho kituo maalum.
Queen, hiyo nimeipenda kwa sababu inatoa elimu dunia, lakini pia elimu ya mbinguni.
Ni kweli.
Yes.
Hongereni sana.
Asante sana Queen.
Tunashukuru na tumefurahi kusikia kwamba mnachukua dini zote mbili, watoto wote, kwa sababu watoto ni malaika kwa kweli. Yeah. Haya, sisi tunakwenda direct ili tuweze kupiga soga zogo letu la leo.
Zogo letu.
Lakini ningetamani kujua kupitia kwenu wote wawili, hivi viongozi wa dini na wao wanapaswa kutoa sadaka au sadaka imewekwa kwa ajili ya waumini au watu maalum?
Kwa mujibu wa kitabu cha Qur'an, sadaka ni ya kila mtu.
Ndio. Sawa sawa.
Si kwamba itaishia kwa muumini au kwa kiongozi wake au kwa tajiri au kwa maskini au fukara. Qur'ani tu wakati inaanza inaelezea wazi kwamba wanaotakiwa kutoa ni wote. Hata ukisoma katika moja ya maandiko Mwenyezi Mungu anasema falyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Atoe mwenye uwezo kwa kiasi cha uwezo wake, na yule ambaye kwamba Mungu amemfanyia kipato chake ni finyu, ndio hao maskini na fukara, naye atoe katika hicho kidogo alichompa Mungu.
Sawa sawa. Sikia hiyo?
Nimesikia, nimejifunza pia.
Umejifunza pia. Chibby Chibby na wewe?
Asante sana Queen na Adam.
Ndio.
Sadaka inapaswa kila mtu, awe mkubwa, awe mdogo, awe kiongozi, asiwe kiongozi, amtolee Mwenyezi Mungu wake.
Sawa sawa.
Sadaka ni nini? Sadaka ni tendo la imani kati yako wewe binadamu, uko ni uwe kiongozi au usiwe kiongozi. Ni imani yako wewe na Mungu wako. Ni ibada, yani ni ibada kati ya Mungu na binadamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiwa kiongozi au usipokuwa kiongozi bado ni ibada. Lakini vile vile sadaka ni tendo la shukrani, unamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Hapa tumekaa Adam na Queen na shehe wangu hapa ni kwa sababu tu Mungu ametuamsha na ni
Sawa sawa.
Sawa.
shukrani. Kwa hiyo lazima nikamtolee Mungu shukrani kwamba kwa kuniamsha tu leo ni shukrani. Kwa hiyo sadaka haibagui, na ndio maana hata kwenye Biblia yule mama mjane aenda kutoa senti 5, ilikuwa ndio fedha yake ya mwisho, ndio utajiri wake wa mwisho ule kabisa, akaenda atatoa. Kwa hiyo kila mtu anatoa kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyomjalia.
Alivyomjalia.
Na ndio maana sisi kwenye Biblia kuna fungu la 10 kwamba Adamu, wewe ukiwa na kipato cha shilingi 10,000 basi nitakiwa umtolee Mungu 1,000.
Sawa sawa. 1,000.
Mimi nikiwa na kipato cha shilingi 1,000 Mungu nimtolee shilingi 100. Kwa hiyo sadaka haibagui.
Sawa sawa. Moto moto.
Moto moto. Kwa kweli zogo letu linaendelea na tungetamani kuona waumini wa kawaida nao wana yapi ya kusema.
Sadaka kwangu ina maana kama baraka, zawadi kwa Mungu.
Ni sadaka ni njia ya kumtolea Mungu au Mwenyezi Mungu kwa kile ulichojaliwa, kuwasaidia wasiojiweza au kutoa kwenye nyumba za ibada.
Mimi kama muumini, sadaka ina maana ya sahabu.
Kwa sisi Waislamu huwa tunafanya sadaka na tunatoa zaka kwa ajili ya wenzetu wasiojiweza ili tuweze kuwainua kwa kile ambacho ulichojaliwa.
Nikiwa mbali na nyumba ya Mungu nafikisha sadaka kupitia wazee wale.
Nikiwa mbali na nyumbani, sadaka naweza kwa watu walionizunguka ambao wazee, naweza nikawapa.
Naweza nikatoa kwa kusaidia watu wasiojiweza, wajane, watoto yatima au wazee.
Ni mojawapo ya sadaka ambayo unaweza kujitolea kwa namna hiyo.
Na wanasema kama hakuna mtu wa kumpa sadaka, haiwezekani sehemu unayokaa asiwepo mtu yoyote ambaye unaweza kumpa sadaka. Wako wazee pale unapokaa, hata ikiwa kilomita 3, kilomita 4, unaweza ukamfuata ukampa hiyo sadaka.
Okay, hayo ni maoni ya waumini, maana tusiwaite tu wananchi, ni waumini pia wa dini zote mbili.
Ndio. Ndio.
Kila mmoja amezungumza kwa jinsi anavyojua sadaka na sadaka ina manufaa gani.
Sasa.
Kuna mmoja lakini amezungumza, amesema pale kwa dini yake yeye kutoa sadaka sio kujitutumua, unatoa kulingana na uwezo wako. Sheikh Walid, hii kwa upande wako imekaaje?
Yuko sawa. Unajua kuna zaka na kuna sadaka.
Okay.
Sadaka tukizungumza sisi kule tunakuwa tunakusudia ni neno pana sana. Kila jema linakuja kwa neno sadaka.
Sawa sawa.
Umefika pahala mfano Mtume anasema alkalimatu tayyiba sadaka, neno zuri. Kumwambia mwenzako neno la kumfurahisha pia ni sadaka.
Sawa sawa.
Sasa.
Akafikia pahala kusema hata kukutana na mwenzio kwa uso wenye bashasha, uso mkunjufu, pia ni
Ndio.
Ni sadaka.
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 Okay.
Mara nyingi tusema sadaka kwa haraka haraka tunafupisha katika kipato. Sasa ukichukua kwa neno hilo kwamba sadaka si kujitutumua, unaona ule upana wake.
Okay.
Lakini sasa ili tutofautishe na zaka, sadaka ni kama alivyosema mgeni mwenzangu hapa, Mungu amjaze kila la kheri. Ni kile tukirudi sasa katika mambo ya pesa huku, chochote unachomiliki wewe, kikubwa kidogo, kwa andiko niliwahi kulitanguliza, Mungu anasema mwenye uwezo atoe kwa kiasi cha uwezo wake, asiokuwa na uwezo naye atoe kwa kiasi anachokipata.
Sawa sawa. Kwa kiasi chake.
Kwa hiyo haina haja wewe ujitutumue, kwa sababu kwenye sadaka hakijawekwa kiwango, isipokuwa nini unamiliki, nini unaweza wewe mwenyewe.
Kiwango.
Tukirudi kwenye upande wa zaka, kwa mujibu wa maandiko, ndio lazima sasa kule kuna kiwango, ufike kiwango kadhaa na muda gani inapangwa kuhusiana na biashara zako na nini.
Okay.
Lakini sadaka, hata koti lako ukitoa, mpa mtu sadaka.
Ah, niko vipi?
Sasa.
So turudi kwako Chibby. Labda kwa sadaka ambazo waumini wanatoa kwenye taasisi kama ambayo wewe upo, inakuwa ina malengo ya kufanya kazi gani hasa?
Nakushukuru Adam. Kazi kubwa ya sadaka, kwanza sadaka ni tendo la huruma, kwamba kuna watu, sio kila mtu anakuwa anajiweza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapotuagiza tutoe zile sadaka, anajua kuna watu wake ambao hawajiwezi. Kwa hiyo kazi kubwa ya sadaka inakwenda kusaidia wale wasiojiweza. Nikatoa mfano hapa nikasema sisi kanisa letu la Kilutheri kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, tumeanzisha, tunaenda kukijenga kituo kipya cha Bagamoyo Diaconal Lutheran Center, na tumeomba wadau mbalimbali waweze kutuchangia hiyo sadaka. Kwa ile kazi ya sadaka ndio ile kuanzia kujenga kama alivyosema Sheikh vizuri sana, kuanzia kujenga mpaka inaisha, kwenda kuweka wale watoto wakakaa mazingira mazuri kama sisi, wakafurahi kama watoto wetu. Hii ndio kazi kubwa ya sadaka sasa.
Okay.
Sasa.
Ndio.
Sawa sawa. Queen?
Mimi naona swali langu kubwa lilikuwa lipo kwenye kiwango, lakini nimeshajibu kwamba ni kiwango chochote. Lakini nimekuja kupata swali jingine ambalo ningetamani kufahamu. Tumekuwa tukisikia kwamba sadaka ni siri. Sadaka anayotoa mtu ni siri. Lakini shehe pia ametueleza kwamba sadaka unaweza kutoa hata koti. Kuna vitu ambavyo vinaonekana. Hili limekaaje?
Uzuri pale ukisikia kuna andiko linasema sadaka bora itolewe siri, hii ni katika kurekebisha, yani kuboresha mahusiano kati ya mtoaji sadaka na Mungu.
Sawa sawa.
Anatakiwa awe na msukumo kwanza, hichi anachokifanya ni kutokana na kile kitu kinachopiga katika moyo wake kwamba anafanya kwa ajili ya, kama alivyosema mwenzangu hapa, sadaka ni kurudisha shukurani kwa aliyotuumba.
Ya Allah.
Sawa sawa.
Mtume SAW anasema mwanadamu ana viungo 60, 360.
Ndiyo.
Kwa anapaswa kila kiungo chake kimoja akitolee sadaka,
Sawa.
Oh.
amtolee nani?
Namtolea Mungu.
Kurudisha shukurani kule. Kwa hiyo pale inaposema sadaka nzuri ni ile inayotolewa mkono wa kulia wa kushoto usijue,
Sawa sawa.
Usio, ndio.
ni kumsukuma mtu asitoe kwa msukumo mwingine
Usijue.
Ndio.
isipokuwa kwa ajili ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Lakini upo uwezekano Wa kutoa sadaka dhahiri mbele za watu, kwa maana ya kuwafundisha watu na kuwakumbusha kwamba nafanya hivi ili nawe upate kutoa, kukumbuka.
Sawa sawa. Ukumbuke. Sawa sawa. Kwa upande wako?
Yeah. Sheikh ameongelea vizuri sana.
Sawa sawa.
Ukisema sadaka ya siri au ya sio ya siri, amegusia, yani imefanya vile makusudi ili kwamba ninapoenda kutoa sadaka, hata nikionyesha kwa watu au nisipoonyesha, basi huo ni msukumo kutoka kwenye moyo wangu na sio tu kwenda kujionyesha. Kwa hata nikitoa kwa kujionyesha, lakini ni kweli hii nimetumwa kwenda kutoa, moyo wangu umenituma akatoe hii sadaka. Na ndio maana kama nilivyosema mwanzoni, hata siku na vitabu vya Biblia imesema Bwana Yesu alisema nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa hospitalini hamkuja kuniona. Maana yake ni unapoenda kuona wagonjwa wale dhahiri, akaenda kuangalia wagonjwa, akaenda kuwalisha wasio na walio na uhitaji, ile ni sadaka, lakini umejionyesha. Lakini moyo wako ndio ulikutuma kwamba kuonyesha. Kwa hiyo inategemea sasa. Kuna mwingine anaamua mimi nafanya kwa siri kutoka moyoni mwake, na mwingine sasa mimi nafanya hadharani kutoka moyoni mwake. Yote ni sadaka.
Okay.
Adam, tuko na zogo la moto sana.
Kwa kweli sana.
Na ili kulifanya liendelee kuwa la moto, nina swali kwenu pia. Kuna baadhi ya nyumba za ibada ambazo zinakuwa zina mafungu, yani kwamba hapa watatoa sadaka watu hawa, hapa watatoa sadaka watu hawa. Kwenu nyinyi viongozi wa dini au kiongozi hapo, mnalizungumziaje hili kwenye upande wa sadaka?
Yaani kuainisha.
Yes.
Kuna uzuri wake, lakini sio kitu cha lazima.
Okay.
Unapozungumzia sadaka.
Ndio.
Kinyume na tunapozungumzia zaka.
Zaka. Okay.
Iko siku tutazungumzia kwa mapana, lakini upande wa sadaka tunaweza kufanya hivyo kama kuleta kuhamasisha kwamba mtu anakupa 10,000 ambayo ukitizama yule kwa uwezo wake anaweza kutoa talaki.
Ndio.
Unaweza kupanga hivyo, lakini sio kitu cha
Lazima.
Na
lazima sana,
Okay.
sio makosa.
na sio makosa, sio makosa.
Sasa. Haya, twende.
Kwa kweli. Basi tuende kwenye break fupi, alafu tukirudi tutakuwa tuna mtaalamu kutoka benki ya CRDB ambaye naye atakuja kuwa sehemu ya zogo letu na michongo inayokuja. Usitoke.